Unajua kama Grace ni mwanafunzi?
Mwanafunzi?
Eh.
Toka lini mwanafunzi akawa mjamzito?
Nisikilize.
Eh.
Nimekuja hapa tuongee kiustaarabu. Kama uhitaji, niache serikali ifanye jambo lake.
Eh. Tuongee kama tuko baa. Wewe ni mwenye baa, tumekuja kufanya hapa kazi, sasa inakuwaje? Wewe ndio utakiwa uzungumze kwa kina.
Katoga, Katoga. Unazunguka ya nini?
Eh.
Wewe ni baba mwenye mimba.
Mimba ipi?
Hiyo hiyo ya Grace.
Koma. I'm telling you the toilet. Mimi toka lini nimekuwa na mwanafunzi nikampa ujauzito? Mwanafunzi mimi Katoga. I want the Eh?
Kwa hiyo unamkana? Unamkana?
Sio mimba yangu.
Unamkana Grace?
Sio mimba yangu mimi.
Unamkana Grace?
Eh.
Sio mimba yako.
Sio mimba yangu mimi.
Kwa hiyo tufanye chochote tunachotaka kukifanya.
Nyinyi fanyeni. Kwa sababu uzuri Katoga hayupo, fanyeni.
Eh.
Eh, nyinyi fanyeni.
Katoga.
Hayupo.
Basi sawa.
Eh.
Haya.
Basi eh. Unaona unataka kunitishia tishia? Unanitishia wewe nani? Toka lini nimelala mwanafunzi? I'm telling you the get show and the status. Toka lini nimelala mwanafunzi? Umri wangu kuona mwanafunzi? Hivi kwa akili zako kweli naingia akilini kweli? Eh? Tumefika pale na kwambia na kunihadisia kwamba yeye ana mdogo wake anaitwa Grace. Kwamba yule Grace nimempa ujauzito. Eh, alafu ni mwanafunzi. Wewe kama unavyojua mara ya mwisho mimi nimepeleka barua Seketule ili niweze kupatiwa nani mbegu za kuzalisha. Lakini nashangaa yeye anakuja kuniambia kwamba ni mjamzito mdogo wake. Inakuja au haiji? Inakuja kweli?
Haiji.
Inakuja?
Haiji.
Sasa je, inakuwaje?
Ila sasa Katoga, usijitetee sana.
Eh. Sawa.
Wewe ngoja ngoja ngoja.
Wewe tuheshimiane.
Ah, Katoga.
Ndio.
Mimi sio kila sehemu niko na wewe bwana. Umeona bwana?
Ehe.
Kwa hiyo huenda yule dada sio kwamba kuwa hana akili. Ana akili vizuri. Kaa chini utafakari hiyo mimba imeingia ingiaje?
Ndio inabidi tumuulize yeye kwamba ile mimba imeingiaje na ile mimba ni ya nani? Kwa sababu anakuja kuniambia kwamba eti mimba ni ya Katoga, mimba ni ya kwangu mimi. Toka mimi ni mwanafunzi. Haijawahi tokea mimi toka nizaliwe kulala na msichana hata siku moja.
Hakuna lenye mwanzo linalokosa mwisho.
Ehe.
Kwa hiyo kubali hilo lenye mwanzo wa mimba liwe mwisho wako.
Kwani kubali mimba?
Eh.
Ni ya kwangu kwani?
Si ndio nashangaa sasa.
Ndio nakuuliza wewe kwa sababu unasema kwamba na mimi nikubali kwamba mimba ni ya kwangu wakati mimi si ya kwangu.
Sasa, Kama sio ya kwako, tafuta ni ya nani?
Inakuja akilini hiyo? Eh. Nitafuta mimi au nitafuta wao?
Wao eh?
Eh.
Eh, inabidi watafute.
Sasa unaniambia kwamba mimi nitafute maana yake ndio nini?
Si ndio nashangaa.
Kwa nini una akili na wewe timamu bwana?
Yaani kwa nini sasa kufirst wewe moja kwa moja first wewe ndio first born wake ambaye umempatia mimba.
Na mimi Na mimi nashangaa.
Eh.
Eh.
Na kwa nini ushangae?
Nashangaa kwa sababu mimi sijawahi kufanya mapenzi na mtu yeyote.
Na hiyo mimba imefika fikaje?
Tuwaulize wao sasa. Na ndio maana nitamani wewe ufike pale, lakini nashangaa na wewe umejibakiza nyuma nyuma hujafika mahali pale.
Ah, sasa hao tajataja mwisho umenitaja mimi.
Eh.
Ndio maana nasema tajataja wewe uende na Katoga.
Eh.
Na ni bora umekataa kwamba Katoga hayupo. Kwa sababu ungekubali tu kwamba ni wewe, yule dada kwenda angeondoka na wewe.
Alafu nimegundua yule binti ni mtoto wa chuo. Unajua watoto wa chuo jinsi walivyo akili zao. Akili zao zinakuwa active endapo wanapokuwa hawana bumu. Sio umeelewa? Sio kushangaa ile binti hana bumu pale anataka tumpe bumu. Mimi sina bumu la kumpa.
Kashaichezea.
Kashaichezea mchezo, kasha beti huko, kwa hiyo kashamaliza kazi, anataka kutafuta mwanamume amsingizie mambo mengine ambayo hata
Kwa hiyo umemdanganya kwamba Katoga hayupo.
Nimemdanganya kwamba Katoga hayupo.
Sasa yuko wapi Katoga?
Nimemwambia kasafiri miezi 6, miezi 3.
Eh, mama yangu.
Sijamwambia anarudi lini. Kufanya hivyo kwa sababu vitu anafanya sijapenda kabisa hivi vitu ananifanyia mimi sijapenda. Anakuja, tulia, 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 usitikisike tako wala nini, yanakuja taratibu kama kiwe njoo nyuma yangu, njoo nyuma yangu, njoo nyuma yangu. Nikinge, nikinge, nikinge.